J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo vipi?
Fresh SA, mambo vipi?
Safi. Kwa jina Oscar JR.
Ya, naitwa Oscar JR. Ya, mshabiki mkubwa wa Dar es Salaam Young Africans.
Sasa leo timu performance, tathmini yako mchezo kiujumla kwa ugenini, umepata pointi 1. Ulikuwa unaonaje mchezo?
Kwanza tuseme inshallah, pointi moja ni kubwa sana ukiwa ugenini kutokana na hali ya hewa, kila kitu kile kile ni kipya, lakini Yanga wamecheza vizuri, ndio maana wamepata hiyo pointi moja. Yeah.
Sasa tumeona goli ambalo Yanga wameruhusu dakika ya 90 ni goli ambalo la mpira wa kichwa, the same kwenye mechi ambazo wamecheza nyuma, US Monastir walifunga magoli mawili ya vichwa. Kumekuwa na makosa mara kadhaa. Nadhani uzembe upo wapi kwenye safu ya ubeki pale?
Kwanza tunaweza tukasema ni makosa, na haya makosa yameanza katika mechi ya kwanza tulipokuwa ugenini tukicheza na US Monastir. Ukiangalia tulifungwa magoli mawili ndani ya dakika 15. Leo tumefungwa goli moja la kichwa dakika 90. Kwa unaweza ukaona ni nini? Ni concentration. Ukisema mabeki ni wafupi au ukisema hawajakaba vizuri, hilo linaweza kuwa jibu, lakini kikubwa zaidi ni concentration, kwa sababu tumepigiwa mipira mikubwa, mipira ya juu zaidi hata ya miwili mitatu minne, lakini hawajatufunga. Kwa ukija ukiangalia ukilinganisha dakika 15 za mwanzo mechi ya kwanza tulifungwa magoli ya vichwa. Dakika ya 90 ambapo mpira unaenda kuisha tumefungwa goli la kichwa. Kwa ni wazi kuna poor concentration za wachezaji kwenye dakika za mwanzo na dakika za mwisho. Kwa walishindwa kukaba, na hii ni kwa sababu ukiangalia Young Africans mara nyingi hawakabi man to man. Kuna kitu kinaitwa zone na man to man. Yanga wanakuwa kwenye zone, wanaruhusu wachezaji wa timu pinzani kutembea kwenye box. Hilo nalo ni tatizo. Kwa ningeshauri kidogo kama mwalimu ajikite zaidi kwenye mbinu ya man to man. Maana ukiangalia man to man unamwekea mtu, unamkumbatia asiende, asiruke, lakini hicho kitu kwa Yanga hamna, na ni kwa sababu wanacheza zono kwenye mipira yote iliyokufa. Kwa hiyo ningependekeza zaidi ya mwalimu ajikite zaidi kuwahamasisha wachezaji au kuwafundisha wachezaji wacheze man to man marking hasa kwenye mipira ya kufa.
Sasa Bamako, kwa kuangalia ubora wao leo ulikopo wapi kwenye mechi ya leo?
Bamako kipindi cha kwanza ukiangalia waliwachia dakika 15 Young Africans. Yanga walicheza na hisi ni kama waliyataka kuangalia Yanga wanakujeje, lakini baada ya dakika 15 walichangamka mno, hasa kwenye kiungo pale. Baada ya kukuta kiungo cha Yanga nacho kiko vizuri, walibadilisha mchezo. Mipira yote walikuwa wanapeleka kushoto kwa Juma Shabani na kule kwa Lomalisa Mutambala. Kama nilivyosema ni mchezaji hatari kwa ligi ya Bongo, lakini pia hata ukimwangalia anavyocheza ni mchezaji mzuri sana, licha ya kutoka kufunga kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe, lakini ni mchezaji aliyetengeneza hatari nyingi sana. Tunapozungumzia hatari nyingi, maana yake tunamaanisha hatari kuanzia tatu. Alitengeneza pasi iliyokwenda kwa Clement Mzize, Mzinza akashindwa kuscore, mpira uliogonga nguzo mtambapanya ukarudi, lakini alitengeneza pasi kwa Aziz Ki, Azizi akapiga mnazi kama unakumbuka. Na goli la mwisho, goli la tatu ni Fiston Kalala Mayele alimtengenezea Kisinda akapata goli lile. Kwa tunapomzungumzia Mayele ni bonge moja la striker ambaye anajua nini anachokifanya. Hata ukiangalia leo, wow, what a turn, what a touch. Amegusa mpira mara moja, akatani kurudi kushoto, akapiga kwa mguu wa kushoto. Ni complete striker ambao huwezi ukampata kwa Tanzania ukimlinganisha na strikers wengine wa sasa hivi. Ana vitu vyote kwa kuitwa striker. Yeah, naweza nikasema hivyo kwa Fiston Mayele.
Unaweza kusema kwenye ligi kuu yetu Tanzania bara hakuna striker zaidi ya Mayele?
Tusizungumze tu, turudi kwenye statistic. Msimu ulioisha ni yeye alikuwa mfungaji namba 2. Msimu wa sasa ana magoli 15. Sasa unawezaje kusema kwamba Fiston Mayele labda sio mchezaji bora au sio striker bora kwa hapa Tanzania? Kwa hiyo ni wazi kabisa Fiston Kalala Mayele ndiye mchezaji, ndio striker bora zaidi kwa ligi yetu ya Tanzania, lakini hata ukija ukiangalia kimataifa hivyo bado anaendelea kufanya vizuri Fiston Kalala Mayele.
Sawa, kwenye hii mechi tunaweza kusema katika hatua kwanza shirikisho kiujumla mpaka hii hatua makundi, tumeona baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Yanga, baadhi yao wamecheza, lakini tumeona Mamadou Doumbia mpaka leo pia yuko zake benchi ametulia pale.
Unadhani ni kitu gani ambacho kinamfanya mwalimu Nabi kuendelea kumweka bench Mamadou? Wengine walitegemea labda kwa sababu ni mechi ambayo iko ndani ya nchi yao pale, labda angeweza kucheza kwa vile labda anafahamu vizuri labda pia Real Bamako.
Kwanza mimi naamini Mamadou Doumbia atacheza. Atacheza mpira na atacheza tu vizuri. Lakini kitu ambacho Nabi anamtengenezea beki la Chani Mamadou Doumbia ni kumpa nafasi, ni kumtoa wasiwasi. Kuna kitu kimoja unajua, kama ukimchukua mchezaji aliyesajiliwa ndani ya dirisha dogo ukampeleka kwenye mechi akafanya mistake, umemtengenezea kitu kimoja kinaitwa pressure, utamkataa. Kwa hiyo nadhani Nabi bado anampa nafasi ya kuangalia, aangalie namna gani wachezaji wenzake wanacheza. Siku moja atakuja kwenye kikosi na atacheza, na mimi atacheza vizuri beki la Chani Mamadou Doumbia.
Sawa sawa. Tukiangalia kiujumla Yanga makosa ambayo amefanya leo, mechi inayofuata anarudiana dhidi ya Real Bamako kwa Mkapa. Kuna uwezekano wa Yanga kuvuna alama 3 ambayo sasa hivi tukiona Yanga ana jumla alama 4 ambayo anaongoza ni US Monastir ana alama 7, anayemfuata ana alama 3 TP Mazembe anayokuja na alama 2.
Yes.
Kundi limekaa hivyo.
Limekaa hivyo. Ya, uwezekano ni mkubwa. Uwezekano wa kupata pointi 3 ni mkubwa. Huu ni mpira. Sasa kama Yanga ameweza kupata pointi 1 akiwa ugenini, tunaamini kabisa Yanga atapata pointi 3 akiwa kwa Mkapa, Benjamin Mkapa pale. Na hii ni kutokana na kiwango kilichoonyeshwa leo. Yanga wamecheza vizuri licha ya kuruhusu goli moja, goli ambalo limesababisha wapate sare ya 1-1. Kwa na uhakika kabisa Yanga watacheza vizuri. Na makosa haya ya set pieces, mipira iliyokufa, nadhani mwalimu anaendelea kufanyia kazi. Mwalimu Cedric Kaze, mwalimu Nasreddine Nabi wanaendelea kufanyia kazi, lakini nilichowaomba zaidi ni kuwahamasisha wachezaji wawe na concentration katika mchezo. Dakika zote 90 wawe na concentration, wa concentrate kwenye mipira hiyo, set pieces na mipira aina yote. Nadhani hiyo itakuwa imewasaidia. Ukija ukiangalia kwenye position Yanga wana possess mpira, wanacheza vizuri. Makosa ni hayo tu. Hata mchambuzi unatoka unachoenda kukiongelea ni kosa ambalo linatokana na mipira ya set pieces. Kwa hivyo vitu makosa hayo nadhani Nabi anaona, mwalimu anaona, kwa anazidi kurekebisha. Lakini cha kushauri zaidi au cha kumshauri mwalimu ni kuwakumbusha wachezaji wote wawe kwenye concentration dakika zote 90 ili kutokuruhusu magoli ya namna hiyo, magoli ya set pieces.
Nabi amerudia kikosi tena ambacho kilicheza na TP Mazembe, amerudia kikosi kile kile, copy and paste. Kwenye kikosi ambacho kilicheza na TP Mazembe, wengi walimpongeza Nabi kwa kila mchezaji sehemu alomweka kwamba alifanikiwa. Kwenye kikosi cha leo unampa asilimia ngapi kwenye mafanikio Nabi? Mwalimu amefanikiwa au hakufanikiwa kabisa kwenye kikosi cha leo?
Nabi amefanikiwa. Nabi amefanikiwa kwenye kikosi alichokipanga leo. Tunapozungumzia kufanikiwa kuna vitu viwili, kuna kupata point 3 na kupata point 1, lakini ukipoteza hujafanikiwa. Sasa tukilinganisha hivi vitu viwili, kupata point 3 na kupata point 1, point 3 unaizipata ukiwa wapi na point 1 unaipata ukiwa wapi? Kwa hiyo nasema Nabi amefanikiwa kwa sababu kapata point 1 akiwa ugenini, lakini kama angepoteza tungesema selection ya kikosi atakuwa amekosea. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nampongeza kocha, hajakosea sana, kikosi amerudia kile kile na kimecheza vizuri licha ya mapungufu ya dakika za mwishoni kabisa.
Sawa, neno kwa mashabiki wa soka sasa ambao wanakutazama sasa hivi kwenye michezo hii ya kimataifa, tukizungumzia timu yako The Young Africans, lakini pia Simba Sports Club.
Cha kwanza, sisi mashabiki tupende mpira kabla ya kuzipenda timu zetu. Tukipenda mpira tutaelewa, kwa sababu ukija ukiangalia washabiki wengi wanalalamika sana. Wanalalamika, wanakosoa wachezaji na nini, wanamkosoa mwalimu. Hivyo sio vitu vya mpira. Cha kwanza penda mpira, afu angalia makosa yanafanyika wapi, je, makosa yanaweza kurekebika, walimu wakarekebisha. Kwa hiyo nilichokuwa nawaomba mashabiki zaidi, tupende mpira then ndio zifuate timu. Tukipenda mpira tutajua timu yetu inakosea au timu yetu haikosei. Lakini tukipenda timu kwanza, maana yake sisi tutakuwa tunataka positive, lakini negative zikitokea ndo hapo tunaanza kupigishana kelele. Kwa mashabiki wa soka wa Simba Club mtani wangu, wenyewe naomba pia na wenyewe washikamane, waendelee kuiombea timu yao kama tunavyoiona ndio imepata alama 3 kwenye mechi iliyopita jana dhidi ya Vipers. Kwa hiyo waendelee kushirikiana zaidi, wahamasishane, wacheze vizuri mechi inayokuja, wanacheza tena kwa Mkapa na wao. Wakipata ushindi, sisi tukifuzu na wao wakifuzu, tunalibeba taifa. Nadhani tutakuwa tunafanya vizuri zaidi.
Sasa asante kwa maoni yako Bwana Oscar Jiara.
Asante sana mchambuzi.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.